Kipekee ni washukuru na kuwapongeza kamati ya maandalizi chini ya uwenyekiti wa Mwalimu Bube, maandalizi ya maonyesho haya ya biashara. Mmefanya kazi kubwa na mmefanya kazi nzuri ndani ya kipindi kifupi. Hongereni sana. Wakati tunajadiliana na kukubaliana kwamba tutafanya maonyesho, sikuwa nimetarajia kwamba yangeweza kuwa makubwa kwa kiwango hiki. Hii ni kwa sababu maonyesho mengi yanajulikana kalenda zake, na waonyeshaji wanajua tuna Sabasaba, tuna Nane Nane, tuna maonyesho ya kitu fulani, lakini haya ya Ijuka Omuka ndiyo yameasisiwa mwaka huu. Lakini kinachofurahisha sana ni kuona kwamba washiriki mmejitoa kwa hali na mali mkaja. Tunawashukuru sana. Natambua kwamba kuna baadhi mlipata changamoto kidogo njiani. Safari hii tulipambana sana kufanya vikao na ndugu zetu wa mamlaka ya kodi ili sheria na makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yazingatiwe. Sasa wakati tukikomaa na TRA tukawasahau TFS. Kwa hiyo wako ambao wamehangaika sana kwa kuzuiliwa na TFS. Sasa mimi niwaombe radhi washiriki ambao mmepata changamoto, tutafanya mkutano tena na TFS nao ili kuepusha changamoto hizi. Ndugu zangu, mimi nimefarijika sana kuona tuna washiriki kutoka Rwanda, Kenya, Uganda na Zanzibar. Nimefurahi sana kwa kweli. Hongereni sana. Moja ya umuhimu au malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuzinufaisha nchi wanachama kibiashara. Tunatakiwa tuuze kwenye nchi wanachama, lakini pia tununue kutoka kwenye nchi wanachama. Lakini pia tuna umoja wa kirafiki na nchi jirani ambazo tunapakana nazo, na tumekuwa na mikutano ya mara kwa mara, mikutano ya kiulinzi na usalama, mikutano ya kibiashara na kadhalika. Na haya yote tumekuwa tukiyajadili kwenye mikutano yetu. Lengo ni kuhakikisha tunafanya biashara vizuri kwa furaha, bila kusumbuka wala kukwaruzana, ili tuendelee kuimarisha uhusiano wetu wa kidugu ulioasisiwa na wananchi wa nchi na viongozi wa nchi hizi tangu enzi hizo za kina hayati Julius Nyerere na Jomo Kenyatta. Kwa hiyo tutaendelea kujiimarisha, tutaendelea kujipanga vizuri ili taasisi zote za serikali zielewe maana, malengo ya jumuiya hii, lakini pia zielewe makubaliano ambayo yamesainiwa na kuridhiwa na wakuu wa nchi hizi za Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ninachokiona hapa, bado kunahitajika elimu kubwa ya jambo hili ili biashara hizi ziweze kwenda vizuri. Na niwaahidi tena kwa mara nyingine, awamu ijayo, maonyesho yajayo, hamtasumbuka tena wale wageni wetu mliotoka nje. Wafanyabiashara, niwathibitishie kwamba mwaka huu wote mlioleta mzigo mtauza. Hii ni kwa sababu haya maonyesho hayakuwa kwenye kalenda, lakini sisi tulijiona vibubu vyetu vimetuna, tumejipanga vizuri kuspendi kwa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tukawaalika sisi wenyewe mje mlete bidhaa ili tununue. Tumechoka kwenda kununua bidhaa Mwanza, tunataka tununue hapa hapa Bukoba. Mmetuletea bidhaa mbalimbali na tutanunua kweli. Na Mheshimiwa DC hapa alipokuwa anasema naona watu mnaona nawachelewesha, nikasema kwani amejuaje? Hawa ndio vile vijukuu vya Mtume hawa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa naona ananichelewesha. Kuna kitenge kizuri nimekiona mahali na eleni, nilikuwa nataka nikiwahi, tusije tukakaa kwenye maonyesho nikakuta mshiriki mwingine kaishakinunua.
Na Mama Mshashu naye anapenda sana vitenge. Nilipomwona akakaa hapa nikasema kile kitenge kitapona. Kwa hiyo ni kweli tuna shauku kubwa ya kununua, lakini tuna shauku kubwa ya kujifunza, kwa sababu yako mabanda ambayo hayauzi lakini yanatoa elimu. Nimefarijika sana kuona taasisi nyingi za serikali ziko hapa kutupa elimu. Watu wana uhitaji mkubwa wa pasipoti, watu wana uhitaji mkubwa wa vitambulisho vya NIDA, watu wana changamoto nyingi za kusajili makampuni yao na biashara zao, taasisi zao na kadhalika. Lakini wahusika wote wa masuala hayo nimeyaona hapa, na hii ni kupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa jitihada hizi za kuhakikisha taasisi za serikali zimeshiriki kikamilifu. Tunaamini kwa kuwepo hapa itatusaidia sana watu kurahisisha changamoto nyingi. Nimeulizia pale pasi za kusafiria inachukua siku ngapi nikijaza fomu leo, wamesema siku 14 tu unakuwa umepata pasipoti yako. Kwa hiyo tutumie hii fursa badala ya kuhangaika kuwatafuta maofisini, basi na tuwapate hapa hapa. Lakini nimelisikia ombi la kuextend, kuongeza siku. Mimi hilo nimelikubali na nalipenda, kwa sababu nisingependa mtu aondoke na mzigo. Nataka muuze vyote mmalize, na mtuache sisi weupe, hatuna mia kwenye akaunti zetu. Mwende zenu na hela na sisi tubaki na vitu vyetu. Ni gharama kubwa sana nyinyi kurudi na mzigo, na tunaamini wengine wengi watanunua baada ya kununua pilau la Christmas, zile change zote watarudi tena kumalizia hapa. Kwa hiyo ni vizuri tukamalizia ili tu tuhakikishe tumeuza kila kinachouzwa. Lakini pia niwahakikishie kwamba msimu huu kutakuwa na watu wengi sana hapa uwanjani, haswa baada ya uzinduzi tunaofanya leo. Hii ni kwa sababu kipindi cha Christmas Wanakagera kutoka ndani na nje ya Tanzania wanarudi nyumbani. Wote tumeijuka umuka, tumekuja nyumbani na tumekuja na pesa, hatukuja mikono mitupu. Tumekuja kuspendi pesa nyumbani. Kwa hiyo tofauti hata na maonyesho ya wakati wa Sabasaba na Nane Nane, maonyesho haya yatauza zaidi. Lakini nimeona nguo, viatu vizuri, mikoba kutoka Kenya. Hivi vyote tutanunua kwa sababu kwenye Christmas tunahitaji kupendeza. Kwenye mwaka mpya tunahitaji kupendeza. Ndugu zangu wafanyabiashara, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, ni kwamba muda kwenu ni mali. Kwa hiyo niwaombe sana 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 muende mkaendelee na shughuli zenu za mauzo. Changamoto kama nilivyosema tutaendelea kuzitatua, na kadri tunavyokwenda mbele mazingira ya kufanya biashara baina ya nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yatazidi kurahisishwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunazingatia kuondoa changamoto zote zisizo za kikodi, kwa maana ya non-tariff barriers, lakini kuhakikisha masuala ya vizuizi na kadhalika tunayapatia ufumbuzi ili mje mfanye biashara kwa urahisi. Kwa wale wafanyabiashara wa ndani, jisikieni mko nyumbani. Kutakuwa na burudani hapa kila jioni, kila siku kutakuwa na burudani. Tumeandaa wasanii wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kuuza, lakini pia mtaburudika. Baada ya hayo, niwakaribishe sana kesho kwenye tamasha la utamaduni kuanzia saa 8 mpaka saa 11, saa 12 jioni. Ni tamasha kabambe, litakuwa na maonyesho ya utamaduni wa mtu wa Kagera, ngoma za aina mbalimbali, nyimbo na burudani nyingine kibao. Ukipata nafasi, kiingilio mguu wako tu, hatuchaji hata buku. Tunaomba sana mje kwa wingi, lakini pamoja na kwamba kiingilio ni mguu wako, pilau pia litakuwepo. Kwa Kwa wale waliokuja leo kwenye maombezi watakuwa ni mashuhuda wa pilau tamu tulilogonga pale mchana. Wametuambia, tumeuliza hili mbona tamu sana, wakatuambia la basmati. Sasa ndugu yangu mwana Kagera, kama hujagonga pilau la basmati, njoo kesho ugonge pilau la basmati. Lakini litakuwepo pilau jingine special, ili usipoweza kulila piga nalo picha tu, pilau la senene. Na hili litakuwa limepikwa na mkuu wa mkoa wa Kagera, Hajjat Fatma Mwassa. Pilau la senene, utamu wake usipime. Na niliagiza senene fresh, nimekwisha letewa ndoo nzima ya senene. Ukishindwa kumanga, piga picha, rusha huko abroad, watu waone tulipofikia na senene zetu. Mimi nawashangaa wanaoshangaa wakati watu wanakula wali uliotiwa prawns, kwa nini wasile wali uliotiwa senene? Mama wa utalii, we Dar es Salaam kule si unakula wali uliotiwa prawns? Eh? Ni kweli eh? Sasa senene na prawns wanatofautiana nini?
Senene ni bora.
Senene ni bora zaidi na ni ghali, lakini na prawns nao ni ghali. Kwa hiyo senene wanatoka kwenye hali ya kawaida kwenye misitu, prawns wanatoka baharini, lakini vyote ni vyakula vitamu vyenye protini nyingi. Kuna maeneo mengi ya kiasili ya utamaduni. Wewe unaweza ukaenda pale tu ukapiga picha ukawawekea wajukuu zako. Tamasha la utamaduni la kesho halijawahi kufanyika tangu kabla ya uhuru hata baada ya uhuru. Ni la kwanza la aina yake katika historia ya mkoa wa Kagera. Ewe mwana Kagera, usikose. Kama unao mkenyelo, funga tinga uwanjani, tutakupenda zaidi. Wanaume, piga kanzu yako, kofia, bakora yako, njoo. Na uzuri wa huku usihangaike sana kutafuta sandals, kwa sababu kanzu za Kagera zinavaliwa pia na buti, unatia na soksi. Kagera oye!
Mama Kantinda oye!
Oye! Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Baada ya haya niwashukuru sana na nitangaze maonyesho yetu ya biashara ya Ijuka Omuka yamezinduliwa rasmi. Na haya kwa wafanyabiashara wetu yatakuwa yanakuwepo kila Disemba ya kila mwaka. Karibuni sana.